Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Tutakwenda kuanza kukata soro yetu ya kutoboa ambapo vipimo vyake ni kiuno 20, ni 20 inchi na urefu ni inchi 12. Sasa kwenye hivi vipimo vyetu viwili tutakwenda kucalculate formula ambapo tutaanza kutafuta radius. Tutachukua hii 20 tutagawa mara 8 tutapata 2.5. Alafu hii 2.5 tutajumlisha na 0.5 tutapata 3. Baada ya hapo tutachukua huu urefu ambao ni inchi 12 tutajumlisha 3 tutapata inchi 15. Kwa hiyo kitambaa chetu baada ya kukikunja kinatakiwa kiwe na urefu wa inchi 15. Kwa hiyo tutaanza kukunja kitambaa chetu kama ifuatavyo, ambapo utakunja kitambaa chako mara 4.
Hii ni mara mbili nilivyokunja hapa, tukikunja tena ni sawa na mara 4.
Baada ya hapa tutatumia hii inchi 3 tulioipata ambayo ndio radius yetu, tutaitumia kutafuta kiuno, ambapo tutapima inchi 3 halafu tutaweka alama kwenye inchi 3, tutaweka alama pote. Kwa hiyo hapa kwenye inchi 3 tumeweka alama. Mkumbuke kiuno chetu ni 20, ukigawa mara 4 tunapata 5. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe na inchi 5. Mnaweza kuona hapa tuna inchi 5. Kwa hiyo tumepima hapa tumepata inchi 5. Kwa hiyo radius tulioitumia ni kwa ajili ya kuweza kupata kiuno chetu hapa na kupata vipimo vyetu kwa usahihi. Baada ya hapo tutapima urefu. Urefu ni inchi 12, lakini kwa sababu huku kuna inchi 3 ambayo ni ya radius tumeiongeza tukapata inchi 15. Kwa hiyo tutapima inchi 15. Palipo na 15 tutaweka alama. Tutaweka alama palipo na 15 pote. Kwa hiyo ukipima hapa katikati utakutana na inchi 12 ambayo ndiyo urefu wa sketi yetu. Unaweza kuona tuna inchi 12. Kwa hiyo na baada ya hapo huku utaongeza inchi ya kushonea, utaongeza inchi 1 ya kushonea, lakini kwa sababu kitambaa changu ni kidogo, mimi nitaongeza kama nusu inchi. Mpaka hapa tumemaliza, tutakata. Hii ndio sketi yetu ya kutoboa kama inavyoonekana hapa. Kwa utakachokifanya wewe, naona na kwa iko tayari kabisa. Unaweza ukatoboa sehemu kwa ajili ya kuweka belt.